Asubuhi amezungumza kuhusiana na ishu ya wachezaji kukuzwa, lakini mi nafikiri hata wasemaji wanakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaanza mapema kabisa kuwapaisha wachezaji, labda kwa sababu hizo ni kazi zao, kwa sababu ndo wanaohusika hasa kwenye hizo klabu ambazo wanazitumikia. Lakini ishu ya sajili Simba mpaka sasa imekaaje? Tumemsikia hapa alichokisema kwamba wapo serious na makini kweli kweli msimu huu,
Unajua mimi Ahmed kumsikia anasema wako serious, siwezi kuamini mpaka nione.
na so serious, umakini. Mimi bora userious, neno umakini linatisha kidogo, linakuwa na tahadhari nyingi, si ndivyo?
Sawa, lakini yes, lakini mimi siwezi kumwamini mpaka nione. Isivyo bahati,
Sasa wewe uamini watu ambao wako makini, shehe?
unajua shida iliyopo, wasemaji wengi wetu hawa wanasifia wachezaji ambao hata hawajawahi kuwaona. Yaani hapo ndiko ambako mimi huwa nina mashaka siku zote, na ndio maana mimi nimekuwa mzito huwa kuwajaji wachezaji wanaosajiliwa mpaka niwaone wakicheza kwanza. Kwa sababu leo hii Simba kama wako makini kweli kama anavyosema, wasajili wachezaji ambao hawajulikani, yaani ambao hawajaperform sehemu na wakafahamika. Changamoto kubwa iliyopo, wasemaji wa hizi klabu za Simba na Yanga kuna muda wanakupa simulizi namna ambavyo mchezaji walomsajili, unaweza ukasema yes, kuna mchezaji mkubwa amesajiliwa hapa,
Striker refu kuliko goli. Nilikuwa namtafuta hapa ile clip yake, lakini kwa bahati mbaya naona siipati.
lakini sasa kwa hiyo inapotokea mchezaji wamemsajili akikupa simulizi hii msemaji wa klabu, unajua yes, hapa kuna bonge la mchezaji limesajiliwa. Akianza kucheza ndo unaanza kuwa na mashaka sasa, mbona huyu sio nilichoambiwa au ni photocopy mwenyewe original hajaja. Kwa hiyo kiuhalisia, hizi klabu zetu kama zinaamua kweli kufanya usajili wa maana, waache kuwa wanazungumzia sana wachezaji, kwa sababu kuna wakati kama hivi Simba imepitia wakati mgumu, alafu afisa habari anakuja anazungumza kama ni kitu cha masihara, lakini wachezaji wanapokuja wanashindwa kuwa na uwezo, watu wote wanaanza kushangaa, mbona tuliaminishwa hapa tumesajili bonge la mchezaji. Kwa hiyo mimi kwangu, hata nikienda kwenye mifano ya dhahiri ya timu ambazo zinaongoza hapa barani Afrika kwa kufanya vizuri kwa michuano ya CAF, utaona wachezaji wanaosajili wanajulikana.
Sawa, Ahmed Ally yuko hapa, tumsikilize.
Sio mepesi kwamba ana njoo usajili, akifika tu ameondoka. Akifika anasoma mkataba na Israel Patrick Mwenda shule imo. Hawa wachezaji watatu wamemaliza msimu wakiwa ni first 11 ya klabu. Kwa hiyo kama wanaondoka hawa watatu, manake tayari msimu unaanza wewe ukiwa pungufu ya wachezaji watatu. Zamir ndio mwenyekiti wa kijiji. Kila mchezaji ananiambia bana, tunachukua hii mashine, sifa zake 1 2 3. Sasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli, haruki, yani ikipigwa mara wa
Cross zile si Kapombe, si Shaba, si
wa goli, afa na nguvu.
Sasa hayo mambo ya tumeyaona msimu ulioisha alikuwaje. Kwa hiyo
Hatumii nguvu, haruki.
kwangu mimi wasemaji hao wanatakiwa kuwa na mazungumzo ambayo yana uhalisia mwingi, lakini mimi najua isivyo bahati wanasimuliwa kuhusiana na hao wachezaji wanaosajiliwa, lakini kiuhalisia uwezo wao hawaufahamu, na viongozi ndio wanawapa kazi ngumu wa wasemaji wa hizi club, kwa sababu unamleta mchezaji ambaye kwanza inabidi msemaji aaminishe mashabiki na wanachama kwamba timu imesajili mchezaji mzuri, lakini once anapokuja anashindwa kuperform, wasemaji hao inabidi watoke waende nje kwenye media wazungumze mchezaji ana 1 2 3. Wao ndo wanapata kazi ya kumtetea tena mchezaji. Na ndio maana nikasema ukienda mataifa ya hapa hapa barani Afrika ambayo timu zao zinafanya vizuri kwenye michuano ya CAF, wao utaona wachezaji wanawasajili sio anonymous, wanasajili mchezaji ambaye hata nyinyi mnamjua kweli mtu ana perform. Nitakupa mfano. Wale Al Ahly waliwahi kuja Simba wakamchukua Luis Miquissone, wakamchukua Miquissone wakampeleka Ahly, Berkane wakamchukua Clatous Chota Chama. Wale wote walikuwa wanataka wachezaji wazuri, kwa hiyo hawakutafuta wachezaji wasiojulikana alafu waje waseme huyu amekuwa MVP kijiji fulani. Wale walichukua wachezaji ambao wanajulikana kweli wameperform, wakachukua Chama na Miquissone. Lakini ukitoka hapo waangalie Pyramid. Pyramid walipokuwa wanataka kweli matokeo, wanataka mshambuliaji, wale pale wakaenda wakamsajili top scorer michuano ya kombe la shirikisho Fiston Mayele. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajua Tunatakiwa tusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa, na wachezaji wenye uwezo mkubwa ili ni lazima waonekane kwenye mashindano wameperform. Hawezekani wewe ukatuchukulia MVP kutoka Mali huko sijui wapi, sehemu ambako watu hawajamuona. Akija hapa huyo mchezaji anashindwa kuperform, alafu mnaanza kuambiana lakini sisi tuliambiwa tumesajiliwa MVP. Lakini ukiangalia wenzetu ambao wako serious na mashindano makubwa ya CAF, waangalia Ahly, Mamelodi, Wydad. Swale pale Wydad wameangalia wakasema tunahitaji mchezaji, wamesajili Stephane Aziz Ki. Sio mchezaji asiyejulikana, anajulikana Aziz Ki uwezo wake, ndio maana wamemsajili. Sasa wewe leo hii hebu tuambiane ukweli, msemaji anamfahamu Okejepha akatokea wapi? Yaani kwamba aliwahi kuperform wapi Okejepha? Leo hii unasajili wachezaji ambao we mwenyewe kwako ni wageni kwenye macho yako, ila unapewa tu simulizi kwamba walikuwa wachezaji wazuri hawa. Kwa hiyo lazima tujue kwamba timu zetu kama ziko serious na umakini mkubwa kutaka kupata matokeo mazuri kwenye michuano mikubwa, wanatakiwa wasajili wachezaji wazuri ambao wamesha perform, sio wachezaji ambao unachukua ndio waje kuanzia kwako. Hiyo inakuwa ngumu, na ndio maana wachezaji wengi ukiangalia walofeli usajili Simba, wengi ni wachezaji ambao hawana background nzuri, walikotokea wamefanya nini. Lakini waangalia wachezaji ambao background zao zinaendana na performance walikotoka, wamejulikana kweli, wameperform. Wote wamekuja wameperform. Yule pale Jean Charles Ahoua amekuwa MVP ligi ya Ivory Coast, lakini kuwasha kwake moto kumekuja kuonekana hata hapa, hajaja akawa mnyonge, ameperform. Waangalie wachezaji wengine kama kina Elie Mpanzu, background umeisikia, lakini uwanjani akicheza unasema yes, huyu ni mchezaji ambaye anajulikana, akacheza AS Vita Club, akacheza timu ya taifa ya Kongo. Kwa hiyo unapata background nzuri ya mchezaji ambaye kweli unajua hata alikotoka kuna kitu alikuwa anafanya.
Yeah.
Lakini unasajili mchezaji ambaye ukipewa background yake wewe mwenyewe unasema mpaka nimuone kwanza. Lakini kuna wachezaji wewe ukitajiwa hapa background yake ukipewa na hata unajua kabisa yes, nimewahi kumuona sehemu akicheza, kwa hiyo huna mashaka naye, unajua akifeli huyo basi imetokea. Na ndio maana mchezaji kama Faisal anaendelea kuimbwa sasa hivi kwa sababu watu wanajua Faisal ni mchezaji ambaye klabu yoyote atakapoenda sasa hivi akitoka Azam, akienda pale akifeli, watu hawataulaumu uongozi wa klabu, watu watamlaumu Faisal, bwana vipi mbona tuzingua wakati tunajua wewe mchezaji mzuri. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu alishamuona kuna sehemu ameperform. Lakini wachezaji wengi wanaosajiliwa hao ambao mashabiki wanachama wanaaminishwa na wasemaji, wachezaji ambao unakuta hawajafanya vitu, msemaji mwenyewe hamjui mchezaji vizuri, inabidi ndo asubiri aone hata mazoezini kafanya nini ndo aje azungumze, bwana tumempata mchezaji wa aina fulani. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye umakini wa klabu kwenye kusajili ni eneo ambalo inawezekana linachukuliwa kawaida, lakini ni eneo ambalo liko very sensitive kwa sababu linaamua msimu utakuwaje kwa klabu.
Sawa. Ahmed Ally ameenda mbali zaidi na kusema kwamba kelele, maneno maneno ambayo yanazungumzwa hayawashtui hata kidogo. Lakini pia sio hivyo tu, kuna wachezaji ambao wanatajwa kuondoka Simba, akiwemo Kibu Dennis ambaye aliitwa pia timu ya taifa.